Neno la Muumba wangu.
Sitaliacha neno la
Bwana, ukiniacha mimi sitaliacha.
Sitaliacha neno la Bwana.
Kama ukiniacha mimi sitaliacha.
Sitaliacha neno la Bwana.
Sitaliacha kamwe neno la Muumba wangu.
Sitaliacha neno la Bwana.
Ninasikia simba akiguruma. Ninasikia simba
akiguruma.
Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma.
Simba akiguruma wote wanaokoka. Akiguruma wote wanaokoka.
Simba wa Yuda
anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba akiguruma wanaokoka. Akiguruma watawa wanaokoka.
Akiguruma mama wanaokoka.
Akiguruma mama wanaokoka.
Simba wa Yuda
anaguruma.
Simba wa Yuda
anaguruma.
Akiguruma vijana
wanaokoka. Akiguruma wanaokoka.
Akiguruma vijana wanaokoka.
Akiguruma vijana wanaokoka.
Simba wa Yuda
anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba
Akiguruma mama wanaokoka.
Akiguruma baba wanaokoka.
Simba wa Yuda
anaguruma.
Simba wa Yuda
anaguruma. Simba
Akiguruma dada wanaokoka.
Akiguruma wa baba wanaokoka.
Simba wa Yuda
anaguruma.
Simba wa Yuda
anaguruma. Simba Akiguruma wa baba wanaokoka.
Mwadimagangagia. Simba wa Yuda
anaguruma.
Simba wa Yuda
anaguruma. Simba
Ĩthirĩro nĩndĩrirĩirie muoyo.
Ona harĩa
No
guoko caitani ndehota.
Oina
Mwathani Jesũ akwete
Ndehota. Ũingakena twainda muona Jesũ.
Na ndaigua coro wa guo
Menya
kũnatũra na kitũrĩ wa kinya
na
menya kũnatũra
akitũrĩ wa kinya.
Wacha tuamini na tuombe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asanti.
Ndio Bwana. Yes Lord.
Nasema hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Ndio.
Asante kwa sababu ya kipindi tumekuwa nayo ya kusifu na kuabudu Bwana.
Ndio Baba. Yes.
Nasema ni asante kwa sababu ya neema na kibali chako Bwana.
Yes.
Ndio Bwana.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Asante tunapoenda katika kipindi ya pili Bwana, tunakaribisha Roho wako Mtakatifu Bwana akaje mahali hapa Bwana,
Yes. Yes.
Ndio.
katika jina la Yesu Kristo Bwana,
Yes.
Ndio Bwana.
tukichukisha nguvu zote za ule mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Yes.
Ndio Bwana.
Maroho zao ambazo zinajiinua Bwana, maroho ambazo zinazuia injili Bwana, tunaziweka chini ya nyayo zetu katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunasema ni asante, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Ndio Baba.
Asante Mungu wa mbinguni.
Pokea sifa, pokea utukufu, maana unastahili.
Amen.
Ndio.
Uko kwenye kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Bwana.
Yes.
Asante, tunasema ni asante, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Ndio Baba.
Asante Bwana.
Pokea sifa, maana umesikia na umetenda.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Ni wakati na nafasi nyingine Bwana ametupa ili ya kwamba tukaisikie neno lake.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana ametutendea na amekutendea. Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Sasa ni wakati, masaa na nyakati zimefika ili ya kwamba akanena nasi kupitia kwa neno lake.
Yes.
Bwana atukuzwe.
Yes. Amen.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Nataka kumkaribisha Reverend Wanjala ili ya kwamba akaweze kuomba kwa ajili ya neno na akatuletee mchungaji ambaye atatuhudumia siku ya leo, ili Bwana akanene na mioyo yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa ufungue moyo wako ili Bwana wakati neno lake linaopita ukasikie makusudio ya Bwana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Karibu sana mtumishi, na Mungu ataweza kukubariki.
Amen. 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 Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa nafasi niweze kuomba na kumkaribisha mnenaji wa neno, na najua ya kwamba mambo itafanyika mahali hapa, kwa sababu hata anga itajua kwamba hapa kuna Mungu mkuu. Kwa hivyo sitaki kuchukua nafasi mrefu, bali tu nataka nichukue nafasi ya kuomba na kumuita mnenaji wa neno ili aweze kuashiria neno. Kila ningekusii kabla sijaomba ni kwamba ujue kwamba hili neno halikuja kunenewa mawe, limekuja kunenewa watu, kwa sababu Mungu ametumana kwa watu wake ili waweze kusikia ujumbe. Na wakati watu wa Mungu wanaposikia ujumbe wa Mungu, Mungu huwa anabadilisha maisha yao.
Yes.
Wakati mwingine tunapata mapigo kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kuwa waasi. Yaani tunamuasi Mungu, tunamuacha Mungu, tunamtoroka Mungu. Mungu naye anatuashiria, anawacha mabaya inatukuta. Kwa hivyo wakati wa leo na siku ya leo, neno la Mungu litakapokuwa linaashiriwa, lipokee kama ni lako na utapata mabadiliko.
Ĩ cai nũ ũkũrĩhaga?
Utaona Mungu katika maisha yako, kwa sababu mtumishi wa Mungu atasimama hapa na kusema na kunena mausia ya Mungu.
Niĩ ndirĩ ona kĩ, thiĩ magũrũ, ndirĩ ona
Hata nena mausia yake, hata nena mapenzi yake, bali atanena mausia ya Mungu.
Na cai nũ ũrarĩha?
Na Mungu ako na mpango mzuri kwa kila mmoja wetu. Yaani Mungu afurahi wakati anaona tunatagataga, tunahangaika hapa na pale.
Ndũngĩthiĩ magũrũ.
Mapenzi ya Mungu ni kuona kwamba kila mmoja wetu tumemrudia, na tukimrudia tunaanza kupokea baraka za Mungu. Hebu na tuweze kumwomba Mungu kwa ajili ya hili neno. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, twanyenyekea mbele zako tukikushukuru Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Mungu uliye na uwezo mwingi.
Yes. Yeah.
Tunakushukuru kwa sababu ya masaa haya ya alasiri ambao umetupatia nafasi hii tulisikilize neno lako Bwana. Ninaomba ya kwamba Mungu wangu, neno lako linaponenwa, Mungu wetu ukaweza kutuhurumia. Wengine wetu Bwana, hata masikio ya kusikia neno lako hatuna, yamefungwa na yule muovu. Lakini kwa nafasi Mungu, ninaomba ukafungue masikio ya watu wako ili waweze kulisikia neno lako katika jina la Yesu. Mtumishi wako atakaposimama na kuashiria neno lako Bwana, ninaomba lile neno likapate nafasi katika maisha ya yule mzee, katika maisha ya yule mama, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wetu ukamtumie mtumishi wako kama chombo chako kwa ajili ya ufalme wako katika jina.
la Yesu Kristo. Na nena baraka juu ya mtumishi wako, na nena baraka juu ya wasikilizaji wa neno lako siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana, ukajitukuze na ukajidhihirisha katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Naomba mabadiliko makuu katika ulimwengu huu siku ya leo kwa sababu ya neno lako. Ninaomba mabadiliko makubwa katikati ya watu wako Bwana, na katika maisha ya watu wako Bwana. Mungu wangu, Baba yangu, naomba Mungu wetu ukaashiria mapenzi yako yafanyike katika maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya hili neno ambalo unaenda kutoka siku ya leo. Huu ujumbe ni wa kila mmoja wetu. Mungu, ninaomba ujumbe huu ukaanguka kwenye udongo mzuri na ukaanza kuzaa mara 100 katika jina la Yesu. Nazo sifa na utukufu zikurudie kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini.
Mix ĩno rĩu nĩ borobabu arenda.
Amen, amen, amen. Namkaribisha mtumishi wa Bwana,
Eh? Eh? Sikatai.
mtumishi wa Bwana ambaye atanena neno la Mungu na sio mwingine mchungaji Wahome.
Bwana asifiwe.
Karibu, karibu mchungaji, ulete neno la Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kama unasikia ni wivu kwa mkono, nisalimie hivi kwa mkono. Mungu Yesu, Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa John, Pastor John Wahome.
Amen.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Amenilinda na kunitendea mambo makuu. Nimemuona huyu Yesu, na nikisema nimemuona, hakika nimemuona. Just my small testimony. Kuna wakati sikukuwa na kupata mahali pa kulala, nilikuwa nalala katika uwanja wa Kamukunji. I was like just like a shokora. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini ilifika, iligharimu mkono wa Bwana nilale pale, nikae pale nikiwa sina chochote, sina mahali pa kulala. Lakini siku moja Mungu akanionekania. Wakati mmoja kulikuwa kunanyesha sana, ilikuwa kama saa 12 za jioni, na ilikuwa 1988. It is not yesterday. Bwana asifiwe. Na nikiwa nimelala pale na gunia zangu kwa uwanja wa Kamukunji, washa ule unachezewa mpira pande hii mwingine iko park.
Yes.
Kulikuwa na mti mkubwa wa Brugam hapo.
Ndio.
Na nikiwa hapo, nikiwa nimelala, sijui wezi walitokana wapi na askari wanikibizana. Na uzuri kwamba nao wale askari walikuwa na mbwa hizi za askari hizi German Shepherd. Akaashiria mbwa. Sasa ilipokunja mbwa ikapiga mahali nilipokuwa, ikakimbia ikaenda karibu kuvuka barabara ya daraja ya kwenda Majengo.
Ndio.
Askari mmoja akaja akanigonga hivi na kiatu, na unajua zile viatu zao zilikuwa na shuma hapa mbele, zilikuwa kafuja. Akaniambia, akasema hii ni shukura, achana nayo. Nikiwa pale nikalilia Mungu, nikamwambia Mungu, unajua mimi sio shokora, ili tu ni vile nimepata shida na taabu. Bwana asifiwe sana. Na nikaambia Mungu, siku utakaponipatia kwangu, nione nakaa kwangu, nitashukuru jina lako.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Let me tell you, my brother, my sister, sitaki kuwaringia manisema nini.
Yes.
But today, mimi sijui of Matthew, sorry, in the book of John chapter 3.
Amen. Yes.
John chapter 3.
Yohana.
Na ni verse ambao hata ni memory verse.
Yes.
Hata tulianza kusoma tukiwa Sunday school sijui wapi.
Amen.
John 3:16. Hakuna mtu ambaye haijui.
Mm-hmm.
Hata mtoto wa nursery anajua John 3:16.
Yes. Yes.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish but have an everlasting life.
Yes. Mm-hmm. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
That is my message today. Kwamba tazama jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtuma mwanao wa pekee ili asije akapotea bali akaishi milele.
Uh-huh. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's why we are here to preach this good news unto you.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiposa tuko hapa ili tuhubiri hii habari njema ili kufikia, kwa sababu wakati huu ndio tunaenda kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Je, unapoenda kusherehekea Yesu Kristo unasherehekea gani?
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwa sisi sote tumejiandaa. Kuna watu wamenunua mavazi, kuna watu wamenunua kondoo, kuna watu wamenunua mbuzi na kuku ili wachinje washerekee huyu Mungu.
Mhm. Ndio. Eh. Eh.
Je, unajua huyu Mungu wewe? Yeye alijitolea akazaliwa kama mwanadamu, akakaa hii dunia imejaa maovu na mawazi mengi na anasa za kila aina, ili atuonyeshe kwamba tunaweza kaa na tuwe watakatifu.
Mhm. Ndio. Oh yes. Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Unapoenda kusherekea, what kind of a present can you give unto your Jesus?
Mm. Mhm.
Ama huyo Yesu unasherekea? Ni kwenda kukunywa pombe na makahaba na kukula nyama choma ni vizuri, lakini kukula nyama choma ni kwenda kukunywa pombe na makahaba, ama ni kumpatia maisha yako?
Mhm.
I want to give you a small illustration. Wakati mmoja mzee mmoja alikuwa na watoto watatu, vijana wawili na msichana mmoja.
Ndio. Ehe. Ndio.
Tunajua vile nyumba zinajengwa pale pipeline zinaenda kama zinashikana.
Mhm.
Nataka kuwapatia mfano na hiyo. Na wakati mmoja kukawa mzee akiwa amekaa na watoto wake kama ghorofa ya 7 hivi, kukawa moto imetoka katika ground floor.
Ehe. Ndio.
Hakuna mahali wangeweza kupotelea ama wanaweza kukimbia ili watokee ile moto, kwa sababu imeanza ground floor na inapanda.
Mhm.
Mzee akakaa chini akawaza na kuwazua. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuseme amina, nataka tuhubiri sote.
Yes.
Mzee alikaa chini akawaza na kuwazua, akajua mimi na watoto wangu ni lazima tuchomeke, kwa maana moto imeanza ground floor, imekuja first floor, second floor ndio hii na inaendelea kupanda, na sisi tuko seventh floor.
Mhm. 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 Mhm.
Je, tutafanya nini?
Mhm.
Ama nitafanya nini niokoe watoto wangu? Hata kama mimi nitakufa nife, lakini watoto wangu wawe hai.
Yes. Yes.
Kwa hekima ya mzee na maarifa ya Roho Mtakatifu, yule mzee akaambia watoto wake, mimi naenda na nashika miguu yangu, nitalala niwe kama daraja kwa ile ghorofa ingine, na kwa sababu jirani amefungua dirisha, mimi nitaenda nijishikilie, na nyinyi mpande mpitie kwa mgongo yangu, msiangalie chini, ila mtazame juu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akawaambia sasa, muwe makini sana, kwa sababu nataka mimi wana wangu niwaokoe, hata mimi nikifa nife, lakini nyinyi muokoke.
Ndio. Ndio. Ehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikafika to an extent, yule mzee akafanya vile alivyoambia watoto. Mtoto wa kwanza ndio huyo, akachuka, akapanda, akafika kwa dirisha lake, akafika kwa dirisha mahali baba ya dirisha yao, mahali baba ameweka miguu na ametambaa pale, ameshika tena kwa mikono yake ile dirisha ya jirani yake ama neighbor plot. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kijana wa kwanza akaanza yule first born, akaangalia juu, akapita tu pole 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 pole, akafika ng'ambo ile ingine kwa yule jirani yao, akaokolewa.
Ehe. Ehe. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kijana wa pili naye akafanya vile vile, akaangalia juu, akapita polepole juu ya mgongo ya baba yake, anapita polepole polepole polepole, akavuka ng'ambo ile ingine, akaokolewa.
Ndio. Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Na ujue moto bado inapanda.
Amen. Napanda.
Sasa iko karibu ghorofa ya nne.
Yes.
Msichana naye ndiye huyu akasema hata mimi nitaokolewa sasa.
Mhm. Yes.
Akaenda akapanda, akapita juu ya baba yake.
Ndio. Yes.
Alipofika katikati ya mgongo akatazama chini.
Eh. Amen.
Alipoona vile chini kuko deep, akaanza kutetemeka. Na ukumbuke baba yake aliwaambia kwamba watazame juu. Walipofika pale, msichana tena anarudi nyuma. Baba anamwambia, mtoto wangu, mimi nashoka, mimi nitaashiria na nataka nikuokoe.
Ndio.
Mtoto wangu nakupenda, sasa kwa nini ufe tu?
Yes.
Na unajua unaendelea utaenda kukufa. Je, pita tu vile nilikuambia, tazama juu, wacha kutazama chini.
Mm. Amen.
My brother, my sister, unapotazama chini usiangalie vile kuko, hautaweza kwenda mbele.
Yes. Yes. Ndio. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Why? Kwa sababu chini kuko na anasa, chini kuko na pombe, chini kuko na wasichana warembo, kuna vijana matajiri wanaelea marasta siku hizi,
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Mhm.
wengine wako na vifua vikubwa vile mnasema six pack.
Ehe.
Hautaweza kwenda mwendo.
Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakwambia yule msichana akatazama, akasema wacha niyajaribu tena, na akaanza kuangalia juu, akapiga hatua ya kwanza, ndio huyu kwa miguu, ndio huyu kwa mgongo, tena akatazama chini.
Mhm. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ehe.
Baba anajaribu kulia, mtoto wangu nitakufanya nini?
Oh.
Mtoto wangu wataka ni mimi nitende nini?
Mhm.
Wataka nikutendeaje? Wataka nikuokoe kivipi?
Ndio.
I have tried my level best.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anajaribu, anajaribu. Sasa mwishowe baba akashoka.
Yes.
Aliposhoka miguu ikaashiria, akashika kwa jirani. Bwana asifiwe.
Amen.
Miguu imeashiria kwa nini? Kwa dirisha yao.
Uh-huh.
Na msichana unajua alirudi nyuma, akashika kwa jirani. Jirani na watoto wake vijana wakavuruta baba, wakamuokoa. Je, msichana alibaki vipi?
Hallelujah.
Na unajua moto bado yaendelea kupanda.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ilipopanda ikaenda ikaraba yule msichana, naye akaishia pale.
Oh.
Siku ya leo nataka kukuambia nini? Usiwe kama yule msichana ambaye hakuwa na hekima.
Ndio.
Usitazame mambo ya ulimwengu huu.
Yes.
Wakati huu wa Krismasi tutashangaa sana tukisikia kwamba wengi walikufa na tarehe 24, wengine walikufa tarehe 25, wengine hata hawakufika nyumbani kwa sababu ya anasa.
Yeah. Mhm. Mhm. Yeah.
Serikali inasema kwamba mnapoendesha magari muangalie msiwe walevi.
Ndio.
Na wale watu wanaambiwa ni kwa sababu ni kama yule msichana tu ataenda akunywe na ashukue gari na mrembo na hatamaliza.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Mhm. Amen.
Yesu siku ya leo anakuuliza, je, wataka nikufanyie nini?
Uh-huh.
Nimetuma hawa mapastors akina Jehu na Paul na Wahome na wale wengine tukuambie kwamba Yesu anaokoa.
Mhm. Mhm.
Yesu ndiye daraja ya uzima wa milele. Yesu ndiye kila kitu.
Ndio.
Munishia kaimba akasema Yesu ni mambo yote ndani ya yote, nikimpata yeye nimepata yote. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Ukipata Yesu wakati kama huu wa Krismasi, utafurahia na Yesu. Utaanza na Yesu, utamalizia na Yesu. Na ile zawadi ambao kondoo zile unaweza mtolea, ile dhabihu unaweza kumtolea ni moyo wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hataki mambo mengi. He wants your soul, only your soul. Bwana asifiwe.
Amen.
Uhai wako ndio anataka, na si ati ni nini, ili akuokoe kwa hii anasa, akuokoe kwa mauti, akuokoe kwa shida na dhiki na faraja. Mimi nilishangaa sana. Bwana asifiwe. Unakuta katika hii soko kuna watu wako na tumiungu twao.
Ndio.
Nilishangaa,
Toboa, toboa yote.
nitatomboa mimi.
Toboa yote.
Unakuta kwamba kuna mwanadada fulani katika hii soko anapika chai na hakunywi chai yake.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Oh.
Anapika chai, hakunywi chai yake, anaenda kwa hoteli ananunua chai na thermos na anaenda na yeye yake anauzia wale watu wengine.
Mm. Kwa nini ya kunywa yake?
Hakunywi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani yule mtu anakaa kwa giza, yeye ndiye anaitwa na Mungu amuokoe.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nitaje maandishi ingine iko in the book of Matthew chapter 11 verse 28, 29 and 30. Inasemaje? Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, na nitawapumzisha.
Mm. Amen.
Chukueni nira yangu, kwa maana nira yangu ni nyepesi, mzigo Ni mwororo.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amen.
You are carrying all the burdens. Unaona kuona kwamba wewe ustahili, huyo Yesu hata kutosha. Unaenda kutafuta ushauri kwa waganga na washawi, wanakuambia vile utafanya.
Mhm.
Unapika chakula haunywi, unapika chakula hauli, unakunywa, unapika chai haunywi na chakula hauli. Je, wewe uko na mizigo mizito sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wako na hirizi za biashara.
Mhm.
Ati kwa sababu mimi nimeweka kazi kama huyu na huyu ameweka yake kama huyu, tutashindana tuone ni nani atashinda mwingine.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni mizigo umeweka, hiyo ni daraja umewekewa uvuke ng'ambo ile ingine, na umekataa, usema hautaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Let me tell you that the eyes of the Lord are upon each and every one of us.
Mm.
Yale matendo unayotenda, you will be unaccountable to them. Bwana asifiwe sana.
Yes. Sure.
Praise God.
Amen.
Munishukie, munipende.
Mhm.
I better tell you the truth, and the truth will set you free, and you'll be free and free indeed.
Mm. Tell us.
Bwana asifiwe.
Amen.
Je, yaani unaangalia mtu unashindwa huyu ni mtu wa aina gani? Huyu ni mtu wa mũthemba ũrĩkũ? What kind of a person is he or she?
Mm.
Why? Because instead of relying unto the Lord, yeye anarely na mambo ya waganga na washawi.
Mhm.
And the Bible tells me, kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuangamiza. Na Yesu alikuja atupatie uhai na uhai tele tele.
Tele.
Anakuwekea daraja ambayo ni Yesu Kristo.
Yes.
Anakuwekea daraja ya kukuvukisha ng'ambo ile ingine, kwa sababu anaona kuna hatari pale. Hapa kuna hatari, nataka nikuokoe mwanangu. Je, wataka nifanye nini? Alijitoa uhai wake kwa sababu yangu na wewe.
Yes.
Asante kwa hao wapendwa walimkubali na wakakubali kuoshwa na kujifisha ndani ya damu ya Yesu.
Amen.
Je, wewe je?
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kukaa vile unataka.
Mm-hmm.
It is your choice.
Yes.
But jiulize, kwa sababu kuna wakati ambao hautakuwa unapumua.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna wakati ambao uhai wako utakutoka urudie mwenyewe, utamrudia na njia ipi?
Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Je, utaenda jehanamu ama utaenda paradiso muwe unafurahia na Mungu milele? It is your choice. But I beseech you, my brothers and sisters, I beseech you by the mercies of the Lord.
Ndio.
Kama ni mimi naulizwa, ningekimbia hapa nipige magoti chini niseme na niambie Mungu, niambie mhubiri aniombee nisamehewe dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Let me tell you, heaven is real and the hell is real. Mbingu iko na jehanamu ipo. Bwana asifiwe.
Amen.
The Holy Spirit is real and the evil spirit is real. They are real both. Wewe unataka kuongozwa na nani? Wale vijana wawili walipopiga, walikuwa wanapiga hatua wakiangalia juu, wakitazama juu.
Ndio.
Na walipoenda kutoa hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wanaokolewa.
Mm-hmm. Ndio.
Kijana wa pili the same.
Yes.
Msichana akaanza kutazama chini.
Mm-hmm.
Je, wewe utatazama chini ama utatazama mbingu? Bwana asifiwe sana.
Juu. Amen.
It is your high choice ili ujiulize, nitatazama chini ama nitatazama mbingu?
Mm. Juu.
Daudi katika Zaburi alisema nini? Natazama milimani, usaidizi wangu watoka wapi?
Amen.
Natazama juu ya miti ile mikubwa kama wakati wa Noa, msaada wangu watoka wapi?
Mm.
Akawaza, akawazua, akasema kwamba msaada wangu hutoka mbinguni.
Amen.
I look unto the Lord. Where do my help come from? Inatoka wapi? Where does your help come from? From the witchcraft. Does your Does your help come from the witchcraft or from the sorceries? Or your help come from the Lord? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jiulize, je, mimi usaidizi wangu, msaada wangu, wokovu wangu watoka wapi?
Ndio. Ndio. Natoka kwa Bwana.
Mzee akaambia watoto, hebu tazameni juu.
Mhm. Amen.
Mimi sina msaada, ila tu mimi ni daraja.
Yes.
Hiyo mimi ni daraja, ni uvukisha ng'ambo ile ingine muokolewe.
Mhm.
Siku ya leo nakusihi, my brother, my sister, tazamia huyo Mungu.
Oh yes. Mtazame.
Anataka kukuokoa, anataka kukubariki, anataka kukuinua, anataka kukutoa mahali upo sasa, akuinue kwa kiwango kingine.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Ila tu je, wampatia nini? Hataki dhabihu ya mbuzi, ya kondoo kama zile umepanga kukula na mbuzi.
Mhm.
Hataki mambo ya hizo kuku, ni zako na ni nzuri, ni za bure, hata mimi nitakula.
Mhm.
Ila tu anataka roho yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Anataka nini? Roho yako peke yako. Bwana asifiwe. Wakati huu nataka kutoa muda dakika chache tu, kama unataka kuokoka.
Mhm.
Mimi siwezi kaokoa mtu. I'm just a mere person like you. Mimi siwezi nikafia mtu. Acha nikwambie, mamangu alikuwa na watoto wengi, tulikuwa tumezaliwa saba. Ukimwambia toe mmoja wa watoto wale wake awe dhabihu kwetu tuokoke wale wengine, angekataa.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine walizaliwa 15. Ukiambia mzazi wao atoe mtoto mmoja kati ya wale 15 wawe dhabihu kwa wale wengine, angekataa.
Mhm. Ndio.
Lakini Jesus, Mungu hakuhesitate kutoa Yesu mwana, the only begotten son. Sisi ndio tumesoma the only begotten son kwa ajili yako na mimi.
Mm. Yes. Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe si ujitolee tu tafadhali, moyo wako, uhai wako, ili tu uokolewe. Unapokula Krismasi ya leo, unapovuka mwaka mpya, uwe umekula ukiwa ndani ya Yesu. Usherehekee kuzaliwa kwake ukiwa ndani yake. Unapovuka mwaka mpya useme kwamba mimi sio yule naishi, ila ni Kristo anaishi ndani yangu.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nawapa nafasi hii tafadhali, unaposikia hili neno, kuja tu, usiangalie vile watu wanasema, vile watu wataongea. Wacha nikwambie, walianza kuongea tangia wakati mama yako alipata mimba yake, mimba yako. Wakasema hatujui huyu mama atazaa mkora ama atazaa kahaba.
Mhm.
Na ulizaliwa. Sijui kama atasurvive ama hakusurvive. Na ulizaliwa na unasurvive mpaka siku ya leo. Hebu tazama ni wangapi mlizaliwa siku moja naona hawako hai. Tazama ni wangapi wamezaliwa pamoja na hao na saa hizi wamekaa kama bubuwazi tu.
Yeah.
Hawajijui, hawajielewi kwa sababu ya pombe na dawa za kulevya.
Mhm.
Na wewe Mungu kigali anakuweka hai. Hakuna mahali umelemaa. Wengine sasa hivi ni viwete. Na mlizaliwa ukiwa wazima pamoja nao.
Mhm.
Na sasa wewe bado hauna, wewe sio kilema. Wengine wamepofuka, hawana macho, na tazama wewe unatazama na macho yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Je, ni kitu gani wataka Mungu akutendee ambao hajakutendea? Ni kitu gani? Natoa nafasi hii uje kama unataka kuokoka, ili uje yani tu uombewe na wachungaji ama tukuombee, uoshe yale mambo, yale maisha ulikuwa unakaa ya kale, uingie katika maisha ingine mpya. Atakuprovide na marafiki wengine. I'll be your first friend. Bwana asifiwe sana. Hata kama wa kwanza watakutema kwa sababu umeokoka, I'll be one of your first friends. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
This is the high time uje uokoke. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, kitaka kuona ng'ambo ya pili.
Mambo mazuri
Njoo kwake Yesu ili uokolewe.
nawe
Hapa Gikomba, hapa nini, hapa jua kali ama Grogon.
Yes.
Njia ni moja tu na ni Yesu.
Yesu.
It is the high time
Yes.
uje uokolewe.
Uje uokolewe.
Ni kutubu, utatubu.
Utubu.
Useme kwamba nimekubali kuwa Yesu awe Mwokozi na wa maisha yangu.
Yesu ni dawa.
Awe kimbilio na tumaini langu.
Ndio.
Awe msaada wangu wa karibu.
Msaada wangu.
Na hivyo ndivyo utakaye kuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
By the time nikunywa maji kuja bio bio.
Bio bio. Yes.
Oh, Jesus.
Thank you, Jesus.
Jesus. Yes.
Yesu ni wewe.
Njoo kwa Yesu.
Yesu ndiye njia.
Njoo kwa Yesu.
Yesu ndiye njia.
Yesu ndiye daraja.
Yesu ndiye daraja. I worship you, Jesus.
Kama hakuna, mimi narudisha kipaza sauti kwa yule alikuwa anatuongoza ili atupeleke hiyo hatua ingine. But nawasihi by the mercies of God, hata kama utakuja baadaye kama Nikodemu, kuja.
Yes.
Ukisoma hiyo chapter tulikuwa tunasoma John chapter 3, uanzie hapo utasikia vile Nikodemu alienda kwa Yesu. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Ya lady, ukiona one of our pastors hapo ama brothers, uje atakuombea na utapata kuokolewa.
Hallelujah.
Mbarikiwe sana na Mungu awatendee mambo makuu.
Amen.
Amen.
Amen. Tupeni mchungaji makofi mema.
Amen. Makofi, makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ametunenea kutoka kitabu cha Yohana, nayo ni Yohana ambayo mnayoijua na kuifahamu sana.
Yes.
Sidhani kama kuna mtu hajui John 3:16 inasema nini.
For God so loved the world
Kwa sababu ya vile Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili yoyote amwaminie asipotee bali akawe na uzima wa milele.
that he gave his son that but
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Na hilo ndilo jambo ambalo ni la maana sana katika maisha ya mwanadamu.
Amen.
Wakati utakapoondoka katika ulimwengu huu ukaishi katika milele pamoja na Bwana.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake kazi za ulimwengu huu kuna wakati zitakaofika kikomo.
Yes.
Mateso ya ulimwengu huu kuna wakati yatakaofika kikomo. Machozi.
Ni vizuri kwa kumheshimu Bwana na sadaka yako, kwa sababu hiyo sadaka inatusaidia kuleta hii injili mahali hapa, inatugharimu hapa, lakini naamini ya kwamba tunapojitolea, tunaamini ya kwamba you partner with us, uungane nasi katika kuleta hii injili, na ninaamini ya kwamba jinsi tunavyobarikiwa pia wewe utabarikiwa ukimheshimu Bwana na sadaka yako, na hakika Bwana atatubariki.
Amen.
Ningependa tukaweze kuomba kwa sababu ya sadaka, na Mungu wetu atapata kutubariki.
Amen.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya wakati huu.
Yes.
Niguo
Mungu wetu wewe ni mwema, Mungu wetu wewe ni mwaminifu.
Yes, Rabbi. Yes, Rabbi.
Naamini ya kwamba Bwana umeandaa watu wako ili waweze kukutolea.
Yes, Rabbi.
Atakaye kutolea Mungu wetu, bariki katika jina la Yesu Kristo.
Yes,
Mahali sadaka itakayotoka, Mungu wetu muongezee katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Naamini ya kwamba tunapotoa hii sadaka, Mungu wetu itafanya kazi inayotakiwa kufanya ya kukuza hii injili, ya kuleta hii injili, ya kusimama na injili hii katika jina la Yesu Kristo. Bariki upendo wa huyu anapojiandaa kukutolea katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Wakati ambao watakaotembea karibu nawe kuchukua sadaka yako, ningeutoa nafasi hii ikiwa nafasi ya ushuhuda na ningeitoa nafasi hii ikiwa nafasi ya matangazo. Sijui kama kunayo kiongozi wowote Wa maeneo haya yupo karibu pamoja nasi, ili ya kwamba kama kunayo jambo lolote ambalo angependa kuhamasisha wananchi ama wapiga biashara wa maeneo haya, nafasi hii ni yake, nafasi hii ni yako ambao una ushuhuda. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Ya kwamba najua mida na masaa nayo yamesonga na umefika ule wakati ambao ni wa kutamatisha, na sijui kama bwana chairman ambao ni wa hii soko yetu amemaliza, ameniambia dakika moja, manake alikuwa na mtu alikuwa na nena naye dakika moja, akaniambia dakika moja amalize. Sijui kama chairman amemaliza, nimpe nafasi hii nisiufunge, ili ya kwamba kama kunalo jambo ambalo angependa kugusia kwa ajili ya soko aweze kuligusia. So kama chairman unanisikia, nafasi hii ni yako, uje uguse hilo jambo ambalo ulikuwa unataka kuguza kwa ajili ya soko, na hayo mambo yatakuwa mema. So chairman, kama unaisikia sauti hii, chairman, kama unaisikia sauti hii, ningeomba uweze kukaribia hapa ili ugusie hilo jambo, ili ya kwamba tukatamatishe mkutano wa siku ya leo. Okay, asante sana. Najua ya kwamba chairman ameweza kuondoka, na sijui kama kuna kiongozi mwingine yu karibu kwa wa soko, ili kama kuna hilo jambo chairman ameninenea kidogo kwa masikio aweze kuligusia. Kama kuna kiongozi mwingine wa soko yu karibu, anje ili agusie hilo jambo ambalo chairman alikuwa anataka kuguzia kuhusu ya na soko. Nimesikia alikuwa anataka kuguzia jambo kuhusiana na moto. So nikamwambia asiende bali, najua ameenda. Karibu sana.
Hamjambo wote. Unajua leo ndio siku yangu ya kwanza kwa hapa, na so sikuwa najua vile protocol inaenda, so unajua lazima uangalie mambo ya itifaki kabisa. Unaweza kuwa disappointed usipoangalia mambo ya itifaki. So asanteni sana kwa kunipatia hii nafasi. Nikisimama hapa kwa majina naitwa Peter Juma ama Omuga. Mimi ndio Secretary General wa soko, na nashukuru sana kwa vile mmetushikilia na maombi na pia na support yote ambayo mnatupatia kama komiti ya soko. Sasa mimi ni kusema tu asanteni sana kwa hiyo muda wote tangu mwanzo hii kutupatia habari njema, na bado tunaomba tuendelee hivyo hivyo, kwa sababu neno ndio litasimama. Hizi zingine zote zitapita, lakini neno ndio litasimama. Sasa wacha niongee upande wa administration.
Vile tuko hapa tunajua tunaenda kwa mambo ya festive, na mambo ya festive kuna mambo mingi, so tunaomba tu kila mwana biashara hapa aweke order. Kila mtu, security inaanza na wewe, hata order ya soko inaanza na wewe. Tukikuwa na order, hata kama kumetokea emergency, bahati mbaya, kutatua hiyo emergency inakuwa rahisi. Na mimi kitu nataka kuhakikishia watu wote wa soko, upande ya security hiyo msikuwe na wasiwasi, hiyo iko top notch. Tumeongea, tulikuwa kwa mkutano ya security ya Nairobi mzima ya yenye itatuongoza kwa hii festive season yote, na mimi mwenyewe niliwakilisha soko kama secretary general. Kwa hivyo mikakati yote tumeweka, tutakuwa na security tight in and around the market. Kwa hivyo watu wasikuwe na wasiwasi, ile tu kwa wale wenye watasafiri na wale tutabaki huku, security starts with you. Security na safety yako starts with you. Kwa hivyo kila mtu akuwe ndio neighbor's keeper na akuwe ndio anajiangalia yeye mwenyewe. Na asanteni sana, na Mungu awabariki, mkuwe na sikukuu njema na mwaka mpya. Na tunaomba Januari tukianza tu hivi mtuletee injili ya kufungua mwaka. Na sisi pia kama kamati tuko na mikakati mingi sana ya next year. Tumeongea na governor, tumeongea na wale authorities wote, na nadhani next year tutakuwa na mwaka mzuri, na muendelee kutuombea. Asante sana.
Karibu sana Bwana Umugo, ya makofi mema kwake, hata kwa kutunenea kwa maneno mema na kuhakikishia wanasoko usalama wa biashara. Manake tunaweza ondoka hapa, wengine wanaoenda katika mapumziko kwa muda huu wa holiday akona matatizo kwa sababu anafikiria tu biashara halali vizuri. Lakini asante sana hata kwa kutuhakikishia usalama katika biashara. Kabla nitamatishe, niwashukuru sana kwa kuandamana pamoja nasi, kwa kukubali tukue tukikula muda wenyu na kuwa tunachukua huu muda wakati ambao muko katika biashara zenyu. Tuwashukuru sana sana zaidi kwa kukubali kuwa hii sauti ikuwe ikipita wakati ambao unaendelea na biashara yako. Niwakumbushe tutakuwa hapa tena mnamo tarehe 27 mwezi wa Februari, ndio tutakuwa na mkutano hapa, manake huanga tunajipanga miezi miwili mwisho wa mwezi wa pili. Katika miezi miwili mwezi wa pili mwishoe, hapo ndipo huanga tunapangia. So tutakuwa hapa Februari tarehe 27. Niwaalike sana tena hiyo siku tuandamane na Mungu atawabariki. Nataka kukabidhi kipasa sauti hiki Pastor Paul ili ya kwamba akatutamatishie kwa maombi na Mungu atambariki. Karibu sana Pastor Paul na Mungu atakubariki.
Bwana asifiwe. Majina zangu ni Pastor Paul Njuguna, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninashukuru ni kwa sababu ya kuweza kutusikiza na kuweza kutukubalia tuwasumbue. Najua wengine wanasemaga wakiletewa injili wanasema ni kusumbuliwa, lakini sio kusumbuliwa, ni upendo tulio nao wa Mungu Baba. Ni kwa sababu yenu tumejitoa mwili, tumejitoa kifedha, tumejitoa kila kitu ili tuweze kuleta injili hii. Sababu ya kuwaletea injili ni kwa sababu tunataka nyinyi muokolewe. Wale tayari wametuacha na kwenda na kusema, tunasemaga wamekufa. Yule ameenda, akirudi hapa ama mahali ameenda, kama alienda bila kumjua Yesu, anaomba dakika moja peke yake. Akiwa kuzimu anaomba dakika moja. Lakini wewe Mungu amekupa nafasi hii yote uweze kusikia injili. Yesu akauliza mmoja, Kwa nini unaniomba dakika moja na nilikuwa nimekupa hiyo miaka yote? Alikuwa na pengine na 50 ama 60 wakati alipokufa. Yesu akamuuliza, kwa nini unaniomba dakika moja? Akaambia Yesu, na kuomba dakika moja nirudi duniani nitubu dhambi ili nisirudi hapa kuzimu. Wale wametuacha wanaomba dakika moja warudi hapa watubu dhambi, lakini we uko na muda huu wote uweze kutubu dhambi. Tumekuwa watu digital kabisa, lakini sijaona mtu ambaye amegugu akitafuta mambo ya Mungu. Lakini nataka kukushauri ya kwamba ukaingie katika Google yako ukasearch Revelation of Heaven and Hell. Kutoka hapo utajua ni kwa sababu gani tuna upendo wa kukuja hapa. Si kwa sababu ya nini ya sadaka, si kwa sababu ya nini, lakini ni kwa sababu ya kilio tulicho nacho, ni kwa sababu ya wewe mwenyewe. Maana hakuna mwanadamu angependa kusikia kilio cha mwanadamu. Mmoja akipiga mayowe hapa, hata kama hatumuoni, tutapita na hiyo ukuta tuende tukamuokoe. Lakini wale walioko kuzimu wanalia na hakuna mtu anawasikia. Mashetani na mapepo wanafurahia. Yesu amefika mwisho, maana amekupa nafasi ya kuokoka ukiwa uhai. Ukifa mambo yako imeishia hapo. Ukifa hakuna nafasi ingine isipokuwa hiyo. Hivyo okokeni, lakini ugugu Revelation of Heaven and Hell. Wakati hapo ndio utajua kuokoka ni kusema nini. Bwana wabariki na watende mambo yaliyo mema. Tukaweze kuomba kuweza kutamatisha. Jehova, ninakushukuru, ninakupenda. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Ulianza pamoja nasi na sasa umetamatisha pamoja nasi. Uinuliwe na utukuzwe Mungu. Ni asanti ni kwa sababu ya wema wako. Jehova, ninakupenda. Jehova, ninalinua jina lako. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Ni asanti maana umetakasa hii anga yote Jehova. Ni asanti ni kwa sababu umetupa amani. Ni asanti ni kwa sababu ya ushindi uliotupa. Ni asanti Mungu wetu. Ninachukua nguvu na mamlaka dhidi ya maroho ambazo zinarudisha biashara nyuma katika soko hili, maroho ambazo zinashika baraka za hawa watu. Ninachukua nguvu na mamlaka juu ya hizi maroho ambazo zinashika biashara za watu hawa Mungu, ninazishika mateka, ninazivunja vunja katika jina la Yesu. Nguvu na uweza ambao unashika biashara katika hii soko, ninaukanyanga, ninakanyanga zile nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kila madhabahu ambazo zimeinuliwa kuweza kuharibu biashara katika hii soko, ninazikanyanga kwa miguu zangu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kila mipango yote ya kuzimu na mipango yote ya adui yote ninaisababisha dhidi ya hii soko. Ninakushukuru Mungu, ni asante Baba, ni kwa sababu ya watumishi wako walioko katika hii soko. Ninawatangazia uhuru, ninatangaza uhuru kwa hawa wote ambao wanafanya biashara katika hii soko, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninaomba amani yako, ninaomba neema yako, ninaomba hata na baraka zako Mungu juu ya hii soko, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni asante maana ulianza pamoja nasi na umemalizia pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na nimeamini. Amen.
Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Holy Spirit.
Amen. Mungu awabariki na watende mema. Tupatane tena mwezi wa Februari tarehe 27, ambao itakuwa ni Friday ya mwisho wa mwezi Februari. Mungu awabariki na awainue.